Habari ya kusimamiwa hapa hapana. Kaa huko usubiri chakula.
Sasa mimi sinakupa tu ungo huu, ungo weka huku.
Ah, maanake wewe ukisimama hapa gubu gubu kukosoa kukosoa hapana kwa kweli.
Nyumba hii sasa kwa makelele mnaweza mkapigana mkataka muuane. Habari shemeji?
Safi bwana.
Maana napiga makelele kumbe wenyewe nani mnapiga kelele.
Ah, kawaida.
Hivi shemeji, ile game ilishaje jana nilioacha hapa wakati mnaangalia?
Ah, imeisha sehemu nzuri tu.
Ah, naona leo kuna Wahindi, hawa Wahindi wa kusini hawa.
Mm. Mm.
Ah! Na Wahindi wa kusini bwana wanajua kupigana hawa baba wenye madevu wanajua kupigana. Unajua wamebadilisha hili soko.
Ah?
Eh, soko la movie wamelibadilisha hawa. Wale walishazoea sana kuimba imba. Ah, sasa hivi hawaimbi hawa.
Mm. Movie nzima hamna.
Ah, mtu anapigwa ngumi anadunda hivi ta kama anakuja hivi juu hapo anapishana naye hivi na hivi. Cha. Ah, jamaa noma kiboko hawa. Ah, kiboko. Sema soka linabadilika.
Mm, kweli.
Soka linabadilika. Nimeangalia ile game ya Yanga na KMC.
Mm.
Hawa vijana wameupiga bwana, vijana wanaupiga bwana. Ile mimi kwanza nilichopenda confidence ya KMC. Nimeipenda sana sana.
Kwani usiku huu kuna mechi?
Mm?
Usiku huu kuna mechi?
UEFA.
Usiku huu.
Eh, UEFA. UEFA zinaendelea. Arsenal anakipiga na PSG.
Ah.
Mechi tough kweli kweli.
Basi mi mambo ya mpira mpira kufuatilia.
Eh, ufuatilii ndio.
So, yeah. Huyu huyu bwana.
Ndio inapokuaga. Ah, huyo Manchester damu. Sema tu timu yake tu ndio inamwangusha. Na anapokuwa na bahati mbaya Tanzania anashabikia Simba, Ulaya anashabikia Manchester United, kote kala hasara.
Mm. Hivi king'amuzi sikilisha?
Akijaisha hiki, akijaisha asubuhi si nilikuwepo.
Kingamuzi kimeisha.
Eh?
Kilisha.
Eh, kimeisha.
Kimeisha? Basi itakuwa kimeisha mchana mchana.
Kilisha. Kilisha.
Asubuhi nilikuwepo hapa tumeangalia mpaka nani sio mawio.
Ah, asubuhi.
Eh, series hizi, kikisha hiki kinakata kabisa.
Kilisha lakini.
Kingamuzi kimeisha.
Sema hata hivyo umeona uzuri wake. Hata hivyo hizi picha kali.
Kimeisha.
Kali. Sasa picha kama hiyo unaona sasa kwanza Wahindi waangalie kwenye setup. Unajua Bongo Movie inayokwama, Bongo Movie inakwama sehemu moja.
Mm.
Bongo Movie hawana uhalisia. Si unaelewa? Sasa unamkuta kama jambazi eti jambazi anavua viatu anavyoingia ndani. Maana yake nini? Jini anaangalia eti kushoto na kulia. Umeona kwanza?
Yeah.
Watu wamezingatia casting. Umeona casting ile? Mtu anaonekana kabisa huyu wa kijijini. Umeona huyo mwamba unaona anaonekana kabisa mbabe.
Sema hii mtandaoni, sio kama labda chaneli.
Eh.
Si unajua king'amuzi kimeisha.
Ah, hiyo kumbe nani mtandaoni hiyo.
Mtandaoni.
Ah, okay, ndo maana naona matangazo nini.
Mm.
Okay. Hapo sasa una skip hapo. Hapo una skip hapo tunaendelea. Ah, hii kali sana.
Ah, hapa kama mpira hapa, sidhani kama utacheki mpira hapa.
Eh. Ah, mpira basi unafikiri mimi mwanzo mechi ya pili ya marudiano inakuwaga kali. Kwa sababu leo wanacheza Ufaransa, leo wanacheza kwa PSG, kwa hiyo inawezekana PSG akasare au akashinda goli moja, lakini Uingereza hatoki.
Mm.
Kwa mara nyingi bora niangalie mechi ya pili, yani kama hivi mfano kuna migogoro, unaangalia mechi ya pili.
Ndio.
Ah, shemeji anapika bwana.
Mm.
Shemeji anapika. Yaani ukianza kusikia harufu hivi hivi tu mimi nakaa kichwa.
Mm.
Eh. Ah, shemeji anapika bwana.
Kuona subiri mechi ya pili.
Hapo mimi nasubiri mechi ya pili. Mimi nipo tunaangalia hii movie tu hapa. Muona mtu sura inaonyesha kabisa ana huzuni. Ah bwana, Wahindi wanajua bwana, Wahindi wanajua. Alafu wanagharamikia vitu vyao.
Sema hii nayo hii sio nzuri.
Eh?
Hii sio nzuri kivile.
Iko hapa hamna nzuri nzuri.
Sio nzuri.
Nzuri. Ungeacha tu.
Sio nzuri.
Nzuri.
Ah, zipo nyingi.
Ah.
Ukiangalia.
Kula aleki wa China hao sasa. Wukong.
Ah, China nao nawapenda.
Ah, sana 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 sana.
Basi.
Naangaliaga sana.
Acha tu tubadilishe.
Ah, hiyo ni tuanze bad guy. Kali sana. Ah, wenye jamaa wana movie nzuri sana.
Wadi.
Wana movie nzuri sana sana. Huyo anaitwa Mjomba Chira, mega superstar. Chira Jivu. Mi bwana Wahindi nimeanza kuwafuatilia. Mi kuna kipindi mimi nilikuwa nauza karanga.
Mm.
Eh, mimi ujue mimi nimezaliwa Kigogo. Kigogo Mwembe Jando, ushakupasikia?
Ndio.
Kigogo Mwembe Jando, mimi nimezaliwa Kigogo Mwembe Jando kule. Ndio nikozaliwa hapo siku hizo wanasema Kigogo Mapera.
Mm.
Mimi ndo nimezaliwa kule sasa.
Ah.
94 hiyo.
Do.
Eh, nimezaliwa kule tukaja tukahamia Kigogo Mkwajuni. Kigogo Mkwajuni maisha yakaja yakawa mabovu kidogo, tukateteleka kwenye life. Baba sio aliiba nini kwa Wahindi akapelekwa polisi. Tukawa tufanye kazi.
Hivi uliangalia kweli umeme huu utakuwa Upo wa kutosha kweli kwenye
Kwenye simu na 3,000
1.0.
Ah?
tutaweka moja point autoboy ukizima tunaweka na 3,000 kwenye simu tunaweka tunatia tawabuku
1.0. Autoboy.
Ah.
tunatia wabuku eh. Ah, na mjini umeme. Mjini umeme bwana, wewe asikuongope mtu. Mjini umeme.
Pika taratibu, usiwe na haraka haraka.
Taratibu shemeji, taratibu, si walaji tupo, taratibu. Maanake uzidi unaenda vitu haraka haraka, unaunguza, unajipotezea credit zako.
Naweza ukawa na haraka.
Kwa sababu ukweli kabisa ana credit zake shemeji.
Ah.
Mimi nipo hapa. Hamna vinyenye vinyenye kukata kachumbari?
Hamna.
Ah, basi basi.
Na. Ah.
Ah, mimi shemeji namkubali kwenye kupika pika tu. Namkubali. Umeona usije anamweka kiatu cha nini sasa ndugu?
Hapa bora tusikilize miziki tu.
Eh?
Miziki tu.
Unaweza kuweka muziki? Eka ya hip hop.
Eh.
Eka ya hip hop.
Muziki huo unaangaliaga?
Ah, sana sana. Kuna goma jipya hilo la Mario ameshirikiana na Wakenya, unalijua hilo?
Mm. Ah.
Usipige makofi itachoka mikono itauma basi utamiss vingine. Unanijua unanisikia.
Yeah.
Kali sana hiyo, kali sana.
Kwa hata miziki wewe unaikubali.
Kali au over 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 yani Mbosso. Unasikia over. Mimi na wewe over over over, kali sana. Waliki. Hapo.
Sema hata bando hili inaweza likawa linasumbua hili.
Ah, bado naweza likakata.
Yeah.
Sasa ungeacha kwanza mpaka likate kwa sababu haujua wakati hivi hivi.
Mm.
Wewe si unalipia kile cha mwezi unlimited. Ah, sasa ile mpaka nani?
Yeah.
Wakati ile.
Yeah, wakati.
Ile wakati ile wanakuwa wanakuunganishia tu. Ukishindwa kulipa wanakuunganishia mwezi unaokuja. Ukishafikisha miezi mitatu ndo wanazima kabisa.
Mm.
Mimi siishe kufanya kazi ya Airtel. Najua kabisa hivyo vitu, najua sana sana.
Unajua mambo haya. Ah, sawa. Mm.
Yeah.
Tafute hapa hata mziki chochote hapa. Au kuna habari pia hapa, ndo nisema niangalie mambo ya habari habari hapa.
Ehe, mwenge wale washikaji wale walombaka wale dada wa Yombo yule nao wamefungwa wale.
Ah.
Wamefungwa kifungo cha maisha wale. Wambaka dada Yombo wamefungwa kifungo cha maisha. Na hapa sasa hivi serikali.
Ah, taarifa habari mimi napenda kuangalia muda mrefu. Sasa sidhani kama wewe utaangalia nini.
Ah, mimi naangalia hakuna kitu kizuri kama umeona kwa sasa hivi sisi tunaelekea kwenye uchaguzi. Lazima ufate vitu uone vinaendaje endaje. Process vitu vinakaaje. Lazima ujue maendeleo ya nchi yako. So unajua vitu vinaenda kwenye uchaguzi hivi.
Ah,
Lazima uangalie nani kafanya nini, nani anaongea nini. Na sasa hivi tunatakiwa tukubaliane. Tusimchague mtu anayesema anatuletea umeme, tusimchague mtu anayesema anatuletea madawati, tusimchague. Yaani inatakiwa sisi kama tunaamua sasa kufanya jambo, tunatakiwa tupate viongozi wasikivu.
kabisa.
Watu wanalewa sana madaraka sana sana. Unakuta mwenyekiti mpaka unasema hivi kweli wewe ndio tulikuwa tuna si vitu vinakwaza hivi jamani.
Ah, leo nimechoka kweli leo.
Ah, lazima uchoke. Wanaume tumeumbiwa mateso. Wanaume bwana, kula yetu sisi. Wanaume wanapumzika wakifa tu. Yani wanaume wanapumzikaga wakifa. Wanaume tumeumbiwa mateso sana.
Ndio maana hata kulala nikasema ni hapa leo ni kulala mapema.
Ah, utakulala mapema?
Ah, mapema sana.
Ah, lala lala lala. Sasa uzuri uko kwako. Lala. Lala.
Mapema sana.
Lala bwana.
Sababu hapo ukisema ukae hivi uchelewe chelewe unaweza ukananilii.
Ndio. Mambo yakawa mengi.
Mambo yakawa mengi. Ah, ah.
Ah, nipo kwanza hapa.
Ah.
Mimi mzee sinaga hata noma. Mimi mzee hata hapa sebule.
Mm.
Nishalala mara ngapi unakumbuka si hapa tulikuwa tunaangalia ile game la Nimeweza. Si nililala.
Mm. Ah, hii TV nayo ikizimaga hii.
Umesahau.
Hii sipa inajiovaiti.
Ah, kwako imezima.
Hapo imezima hapo. Ikizima hiyo ndo mpaka tena uisubirie.
Ah, wewe inakaa Ah, alafu
Mm. Kuna muda hadi asubuhi yani, mpaka asubuhi.
kumbe alafu ndo inavyokuaga hivi.
Mm.
Hivi ndio inavyokuaga. Alafu wazungu unajua hawapendi kero. Wazungu sijui kwa nini hawapendi kero. Haya ndio inavyokuaga hivi. Hiyo umechukua Lampard Electronics.
Mm, hiyo Lampard pale Kariakoo.
Lampard au jamaa anauzaga vitu sana quality, alafu vitu vyake mimi navikubali sana. Unajua ukiwa mfanyabiashara lazima uangalie wateja wako wanahitaji kitu gani.
Mm. Kabisa.
Wateja wako wanapenda kitu gani.
Mm.
Yaani hivyo vitu lazima uvizingatie sana kwa wateja. Na ili uwini kwa wateja lazima uangalie wao wanapenda kitu gani.
Sasa mimi naona ningeenda kulala tu.
Ah, unaingia kulala.
Ah, basi mimi nipo hapa napiga story na shemeji hapa.
Hata unahisi tukalale. Kwani huko vipi?
Ah, ndugu yangu.
Ah, huko hamna chochote.
Bado bado. Mimi mwenyewe najisikia tumbo limejaa gesi tu hapo, zima tu gesi.
Nizime.
Eh, ungezima tu gesi.
Basi mimi unaona shemeji?
Zima tu gesi hapo.
Umesikia? Nungenekea hivyo vimaji vya moto hivyo. Hivyo vilivyochemka hivyo hivyo tu. Kama
Gesi yenyewe sio kama ipo.
Eh, zima tu gesi.
angalia hivyo kama vimchuzi mchuzi au vinini. Mimi nipo hapa.
Sasa si tunaenda kulala hapa.
Ah, basi haina noma, mimi nipo ndugu yangu, nipo hapa.
Hapa sebule.
Eh, nipo hapa. Unafikiri mimi na kero basi hapa ndugu yangu?
Kwa hapo kule.
Eh? Mimi taenda.
Sasa kwa hapo.
Mimi unafikiri hapa kwangu hapa. Jose! Hapa kwangu mimi muda wote hapa naenda.
Zima taa hapo, zima taa. Zima taa.
Eh?
Twende chumbani.
Ah.
Eh.
Na uzuri wake hapa bwana, hamna mbu hapa. Ndio uzuri wake. Mimi nipo hapa mwanangu. Ungeizima leo ya huko sasa. Ili usione kama mtu anakuwa ananyata hivi. Eh. Ah, hapa familia hapa.